Basi sawa, wacha niendelee na pale ambapo niliishia ama tuliishia na kutoa nukta. Mimi nafanya tu mwendelezo kwa kuwa bado naendelea kusalia pale pale Msimbazi na kukuletea update zote ndani ya klabu ya Msimbazi ambazo tunazipata hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Sport Lady Ray Kavishe, nichukue nafasi hii kuweza kukushukuru mdau ambaye unaendelea kututazama uliyepo nje ya Tanzania, lakini pia uliyepo ndani ya Tanzania. Mimi niseme tu heshima kubwa kwako wewe ambaye umetupa thamani ya kupata habari kupitia Dream Online TV. Bana, mimi nina ratiba kutokea kule Msimbazi ambapo ni ratiba ya mechi nne ambazo zitapigwa na Simba hivi karibuni, ambapo basi ni kuanzia Januari hii hapa kuna mechi mbili zilizobaki ikiwemo ya FA lakini pia VPL. Alkadhalika Vodacom Premier League mwezi wa pili itaendelea kunako klabu ya Simba, wana mechi mbili kwa tarehe 1 pamoja na tarehe 4. Ni mechi gani hizo na unataka kuzifahamu? Mimi nikwambie tu endelea kusalia na mimi hapo, lakini nichukue muda huu hapa kuweza kukukumbusha wewe mdau wangu ambaye unanitazama lakini bado hujawa mwanafamilia. Tiketi ya kupata kadi ya kuwa mwanafamilia wa Dream Online TV ni rahisi kabisa. Chini ya video yako hapo kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Ukibonyeza mara moja basi itakujia kengele. Ile kengele pia unatakiwa uibonyeze mara moja, na hapo tayari utakuwa umeshajikatia tiketi ya kuwa mwanafamilia wa Dream Online TV. Kila itwapo leo tunapokuwekea habari kila wakati, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, basi sauti ambayo unasikia ni Sport Lady wako Ray Kavishe. Of course, mechi za Simba zilizopo usoni kwa Simba kwa hivi karibuni ni mechi nne na ratiba tayari tunayo hapa na ni jukumu letu sisi kuweza kukuletea, lakini nikukumbushe tu kwamba juzi Simba ilishuka dimbani kwa kipiga dhidi ya Mbao FC ambapo timu ilisafiri kuelekea kanda ya Ziwa ambapo ilienda kukamilisha michezo miwili ambayo wameipiga kanda ya Ziwa, michezo yote wakiweza kuifanya vizuri, ambapo basi waliweza kushinda magoli 2-1 mbele ya Mbao Football Club. Lakini pia kunako uwanja huo huo wa CCM Kirumba siku ya jana waliweza kukamilisha ratiba yao kwa upande wa kanda ya Ziwa wakimaliza na Alliance School ambapo waliweza kupata ushindi wa mabao 4-1, mabao ya Simba basi yakiweza kufungwa naye Mkude, lakini pia Kagere, Clatous Chota Chama pamoja na Hassan Dilunga, huku la kufutia machozi kwa upande wa Alliance School likifungwa na Israel Patrick. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa jana kunako viwanja vya CCM Kirumba. Sasa ratiba ambayo imetoka ya mechi nne za Simba zinazokuja, basi mechi ya kwanza kabisa itapigwa kesho kutwa ambapo itakuwa ni siku ya tarehe 25, nikizungumzia Januari 25, 2020, lakini hiyo haitakuwa ni ligi, utakuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho naweza kusema ama FA, Azam Sports Federation Cup. Of course Simba atakipiga dhidi ya Mwadui siku hiyo hapa, ambapo Simba basi yeye ndo atakuwa mwenyeji wa mchezo huo. Hatujui atamtoa Mwadui ama ni vipi. Hichi hapa tunaweza tukakiita kisasi, kwa kuwa mpaka sasa hivi Simba michezo 16 iliyocheza imeweza kupoteza mchezo mmoja, na mchezo aliopoteza ulikuwa ni dhidi ya Mwadui Football Club. Kwa hivyo nadhani watarudisha heshima kwa kuwapiga, ama Mwadui bado ataendeleza msumari, kuchomelea msumari wa moto ndani ya Simba Sport Club. Wacha tuone Januari 25. Lakini Januari 29, 2020 basi Simba watashuka tena dimbani na utakuwa ni mchezo wa Vodacom Premier League ama Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba Sport Club katika viwanja vya nyumbani jijini Dar es Salaam atamkaribisha Namungo Football Club kwa uzuri kabisa, na hawajakutana, hawajawahi kukutana hata siku moja. Namungo ni timu mpya iliyopanda daraja kwa msimu huu wa 2019 2020, imepanda Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa wanaenda kukutana na Simba Sport Club, mabingwa watetezi wa Vodacom Premier League.
Vodacom Premier League mpaka sasa hivi. Kwa hivyo basi ni mara yao ya kwanza wanaanza kuandika historia na kufungua ukurasa mpya kabisa dhidi ya timu hizi mbili, naizungumzia Namungo Football Club pamoja na Simba Sport Club. Lakini mwenyeji wa mchezo huo basi atakuwa ni Simba Sport Club. Bado hawajatoa kwamba mchezo huo utachezewa katika viwanja gani, ni viwanja vya Taifa ama ni viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Basi watamaliza kwa namna hiyo mwezi Januari Simba pamoja na Namungo, lakini Februari tu pale tunapofungua mwezi tarehe 1 ama Februari 1, 2020 itakuwa tena ni Vodacom Premier League, ambapo Vodacom Premier League Simba Sport Club Februari 1 atakipiga dhidi ya Coastal Union kutokea kule jijini Tanga. Coastal Union, wasamba hawa watatoka kule Tanga na wataifuata Simba Sport Club jijini Dar es Salaam. Coastal Union na Namungo FC, Simba Sport Club wote basi wako tano bora. Kwa hivyo hizi ni timu bora zinaenda kukutana hivi karibuni. Lakini kwa mwezi wa pili Simba watashuka tena dimbani Februari 4, 2020, watapiga mchezo mwingine wa Vodacom Premier League ambapo basi Simba Sport Club atakuwa anamkaribisha Police Tanzania kutokea kule mkoani Kilimanjaro. Pia hii hapa ni timu mpya ambayo ipo nafasi ya 9, inafanya vizuri, imepanda daraja kwa msimu huu hapa wa 2019 2020. Police Tanzania mpaka sasa hivi wamecheza michezo 16 na wako katika nafasi ya 9. Bado wapo vizuri hata wenyewe. Kwa hivyo wanaenda kukaribishwa na Simba Sport Club. Kwenye uwanja huo watakuwa na historia ya kucheza na Yanga, ambapo historia yao pia kucheza na Yanga basi waliweza kufanya vizuri, waliweza kutoka suluhu na Yanga kwa kuchapana magoli 3-3, huku Ditram Nchimbi ambaye kwa sasa hivi pia ni mchezaji wa Yanga aliweza kuipatia timu yake ya Polisi Tanzania kwa enzi hizo, akaweza kuipatia hat-trick ya kwanza kabisa na kuandika historia mpya kwa yeye hapo. Basi hata wenyewe watakuwa wanaenda kufungua ukurasa mpya kwa kuwa ndo mara yao ya kwanza kuweza kukutana. Hapo sasa hatujajua mteja au mwenzake atakuwa ni nani, atakuwa ni Simba ama atakuwa ni Polisi Tanzania. Hiyo ndiyo ratiba kamili ya michezo minne ya Simba iliyopo mbeleni kwake, ambapo michezo yote minne, mitatu ikiwa ni ya Ligi Kuu Tanzania Bara Vodacom Premier League, lakini mchezo mmoja ukiwa ni wa Azam Sports Federation Cup. Ndivyo ambavyo itakavyokuwa hivi karibuni. Nimeona wewe mwana Simba mdau unayetufuatilia na kutusikiliza, sio vibaya kama utaiweka hii ratiba kichwani kwako. Januari 25 ni Simba na Mwadui kombe la FA. Januari 29 ni Simba na Namungo VPL. Februari 1 ni Simba dhidi ya Coastal Union VPL, lakini Februari 4 ni Simba dhidi ya Polisi Tanzania pia ni VPL. Hiyo ndiyo michezo ya mwezi Januari pamoja na Februari ambayo Simba Sport Club itaenda kumalizia mwezi huu na kuanza mwezi wa Februari. Hatujajua kuna mashindano gani hapo katikati, ligi pia inaweza ikasimama kwa kuwa bado FA itakuwa inaendelea, lakini pia SportPesa inakaribia kuanza, lakini pia kutakuwa kuna ratiba ya timu za taifa hapo katikati. Kwa hivyo ligi inaweza ikaenda kusimama kidogo na msimu pia utamalizika, then ligi ikisimama watarudi tena na kuanza msimu wa pili wa ligi kuu ya Vodacom Premier League, ambapo basi itakuwa ni ndo kama hivyo watataka kwenda kumalizia, lakini msimu wa pili bado haujaanza. Sasa hivi wanaenda kumalizia msimu wa kwanza wa Vodacom Premier League, Simba yenyewe bado ikiwa inaendelea kufanya vizuri kabisa kama ambavyo tuliona kikosi jana, kikosi cha Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Rasto Nyoni, Pascal Sijiwawa, Jonas Gerard Mkude, Clatous Chota Chama, Sharafu Eldin Shiboub, Meddie Kagere, Hassan Dilunga pamoja na Francis Kahata walichokionyesha, lakini pia sabu walizozifanya ambapo ilifanyika sabu tatu, ambapo basi tulipata kuona katika sabu zilizofanyika siku ya jana aliweza pia kutolewa mtu kama John Bocco, aliweza kutolewa Hassan Dilunga akaingia John Bocco, lakini pia aliweza kutolewa Shiboub akaingia Ajibu, Lakini aliweza kutolewa Chama akaingia Shibobu, lakini pia aliweza kutolewa, alitolewa Shibobu akaingia Gerson Fraga, lakini pia alitolewa Chama akaingia Ibrahim Ajibu. Basi pia na wenyewe wakaweza kufanya kile ambacho mlikiona kilichofanyika jana katika dakika 90 za Simba pamoja na Alliance. Michezo ndo hiyo hapo minne iliyopo hivi karibuni, nimeona nikusogezee huku msimamo ukiwa bado upo vizuri, lakini pia Simba Sport Club safari tayari wameianza, wapo njiani wanarejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na mazoezi, huku wakijiandaa na mchezo wao wa FA dhidi ya Mwadui Football Club, ambapo ni mchezo wa kisasi kwa Simba, au mchezo huu hapa utaendeleza basi kwa uzuri kabisa, utaendeleza kitu ambacho walikifanya kwenye ligi kuu, Mwadui kuweza kumpiga kimoja Simba, ama itakuwa vipi? Mchezo wa kwanza wa FA Simba Sport Club ilicheza na Arusha Football Club kutokea kule mkoani Arusha, ambapo basi mchezo ulichezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ukiwa ndo mchezo wa kwanza chini ya mwalimu mpya, akaweza kuwachabanga Arusha takribani magoli 6-0. Je, wakaweza kumtupa nje Arusha United. Je, kwa upande wa Mwadui na yeye atatupwa nje na Simba Sport Club? Hakuna anayejua, zote ni timu kubwa ambazo zinaenda kukutana. Mimi niseme tu kila laheri Simba Sport Club, kila laheri Mwadui Football Club, na kila laheri kwa timu zote ambazo zinaendelea kufanya vizuri. Lakini pia tusiache kutoa pongezi kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania ya wanawake chini ya miaka 20. Wameanza kuwania kufuzu michuano ya kombe la dunia, ambapo basi wameanza vizuri kwa kweli. Mchezo wa kwanza wameupiga jana kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam, tukaona dada zetu wakatunyanyua kimasomaso wanawake, lakini pia Tanzania kwa ujumla kwa kuweza kushinda mbele ya Uganda kwa kuwapiga magoli 2-1, na japokuwa Uganda na wenyewe walitangulia, lakini haikuwa kesi, wakaja kurudisha kama Simba wenyewe walivyofanya. Mchezo wa marudiano utaenda kupigwa kule nchini Uganda na watajiwekea nafasi nzuri wakiweza kushinda, kwa kuwa wanachotakiwa ili kuendelea katika hatua inayofuata, basi timu hii ya wanawake chini ya miaka 20 wanatakiwa waweze kumpiga Uganda ama waweze kutoa tu hata sare, watakuwa tayari wameshinda. Na Uganda ili waweze kuendelea mbele na michuano hii wanatakiwa wampige Tanzania sio chini ya magoli 3. Je, inawezekana? Mimi na wewe hatujui. Hii hapa ni Dream Online TV. Mimi nilikuletea taarifa hii, sauti uliokuwa unasikia basi kwenye mic nilikuwa Sport Lady Ray Kavisha. Nikwambie tu endelea tu kuwa karibu na sisi, kwani habari bado ni nyingi. Wewe tu hakikisha una bando la kutosha na tutakuletea habari kwa muda na wakati ambao utakuwa ni sahihi kwako. Mpaka wakati mwingine, nikwambie tu kwa heri kwa sasa. Basi.